Warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake kubwa kubwa na ndogo. Allah ambaye tujalia kuwa katika dini hii ya Uislamu. Bila shaka hii ndiyo neema kubwa ambayo Allah akatujalia. Allah, tunakuomba utufishe ilhali tukiwa Uislamu. Kwa sisi tukiwa nchi za huku kwetu Burundi, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwani tayari tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nyinyi ambao bado pengine mmebakiza masaa machache, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kujalieni muweze kumaliza mwezi huu kwa salama, na pia sote kwa pamoja tuwe katika wale ambao saumu zao zimekubaliwa na pia kusamehewa madhambi yao. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunazungumzia maudhu hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo kama walivyosema ahlul ilm min jawami' kalimihi sallallahu alayhi wasallam, ni katika maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo yana maneno machache lakini yamekusanya maana nyingi sana, na hii ilikuwa ni moja katika miza ya ufasaha wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yenyewe inasema qul amantu billahi thumma istaqim, au unwani ya muhadhara wetu qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha istaqim, yani kuwa mwenye msimamo thabiti, kuwa imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiwi katika wale ambao ni wenye kutetereka, wenye kuyumbayumba. Unapokuwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe ni mwenye msimamo, mwenye kuwa imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mafunzo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndiyo maudhui yetu ya leo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupa faida katika maudhui hii. Hadithi yenyewe ambaye aliipokea ni sahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Abi Amr, waqila Abi Amrata Sufyan ibn Abdullah sema qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyo alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niambie neno au niambie kauli katika Uislamu ambayo sitamuuliza yeyote zaidi yako ya Rasulullah. Sahaba huyu anakuja kwa Mtume anamuomba, ya Rasulullah, na kuomba uniambie kauli ambayo sintomuuliza yeyote baada yako. Katika maneno haya tunapata ufahamu wa sahaba huyu kwamba anauliza kitu ambacho kitachomsaidia katika maisha yake, wala hatumuuliza mwingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa majibu ambayo yaliyokamilika ya sawasawa na maombi yake. Mtume akamwambia, sema nimemwamini Allah kisha istaqim, yani kuwa imara kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni mwenye msimamo. Kwa Mtume akawa amemjibu haya maneno mawili, amantu billah, sehemu ya kwanza, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, inahitajika sasa uwe ni mwenye istiqama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallam akawa amegusia mambo mawili ambayo haya mawili lazima yapatikane ili mtu aweze kuwa sawa sawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii imechukua mambo mawili, la kwanza ni al-iman na la pili ni al-istiqama. Hadithi hii imejengeka kwa mambo mawili, al-iman, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma istaqim, al-istiqama, kisha kuwa ni mwenye msimamo katika dini ya Allah au kuwa ni mwenye istiqama katika mafunzo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imani ni jambo ambalo linapatikana moyoni na istiqama huonekana katika matendo ya Allah au katika matendo ambayo mtu anayoyatenda. Na haya mambo mawili, imani na istiqama, ndani ya Qur'ani aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anayataja kwa pamoja. Katika hayo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hakika wale waliosema kuwa Rabbi wetu, Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakathibitika wakawa imara kwenye msimamo wa dini na wala hawakuwa ni watu wenye kutetereka tetereka, malaika huwateremkia na kuwaambia msihofu na wala msihuzunike, na pokeeni bishara njema ya janna ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Aya hii tunafahamu sote kwamba malaika hawa wanapokuja kuambia watu hawa, wanaambia alla takhafu. Alkhawfu kama wanavyosema wanachuoni, alkhawfu huwa alhamu min amrin mustaqbal, ni mtu kuwa na jambo ambalo litakalokuja baadaye, mtu kuwa na simanzi kwa kitu ambacho kitakachokuja bado hakijafikia. Wala tahzanu, walhuzn huwa alhamu min amrin mustaqbal au min amrin fait, na huzuni ni mtu kuwa na simanzi kwa jambo ambalo tayari limekwisha pita. Kwa hiyo malaika wanawaambia watu hawa, mtapokuwa mmekamilisha haya mawili, mkawa mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkawa ni wenye msimamo, basi malaika wanakuambieni habari hizi kwamba msiwi na uoga kule ambako mnakokwenda, na wala msiwi na huzuni kwa yale ambayo mtakayokuwa mmeacha duniani, na zaidi ya hapo pokeeni bishara nzuri ya janna ile ambayo mlioahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akataja imani na istiqama na kuonesha kwamba ni sababu ya mtu kupata bishara na kuteremkiwa na malaika pindi ambapo mtu anapokuwa katika hali yake ya sakaratul maut. Pia katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Allah anasema basi kuwa thabiti, kuwa imara kama ulivyoamrishwa ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe na wale waliotubia pamoja nawe, na wala msiuke mipaka, hakika yeye kwa yote mtakayoyatenda ni mwenye kuyaona. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii anamuamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amru linabihi wa liummatihi, mtume Allah anamwamrisha nabii wake mtume wake kwamba awe ni mtu mwenye msimamo, awe imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye pamoja na wafuasi wake wale ambao watakaokuwa wamemfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala tusivuki mipaka kwa kuyatenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokataza, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yote ambayo tunayotenda ni mwenye kuyaona. Kwa hiyo katika aya hii kuna amri kwamba istiqama ni lazima ipatikane kwa watu wote, na wala si kwa nabii peke yake, bali ni kwa Waislamu wote wanaombwa kuwa ni watu wenye istiqama. Dalili nyingine pia ni hadithi yetu hii ambayo tunayo katika siku hii ya leo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii alimfunza au alimjuza sahaba huyu maneno mawili ambayo maneno haya tunasema jimau din, ndiyo mkusanyiko wa dini yote, kama vile Mtume alimpa dini yote katika haya maneno mawili, na ndiyo maana sahaba huyu alimuuliza kwamba nataka uniambie jambo ambalo sintomuuliza yoyote mwingine. Kwa hiyo na Mtume katika hali kama hii ni lazima ampe sawasawa na kile alichokiomba, ili awe amekidhi mahitaji ya yule ambaye aliyekuja kumwomba. Mtume akamwambia amantu billah, amantu billah, nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Aina mahalu al-iman, imani mahala yake ni wapi? Bila shaka imani pahala pake ni moyoni, katika yale matendo ya moyoni ambayo ndiyo yanahitajika pawepo imani. Thumma istaqim. Jambo la pili, Mtume akamwambia thumma istaqim, kisha kuwa ni mwenye istiqama, yani juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, yani yote ambayo utakayotenda, matendo yote ya uchamungu ambayo utakayotenda, yote yaende sambamba na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii inaonekana kwa katika matendo yako ambayo uliyotenda. Kwa hiyo katika maneno haya Mtume kuna mambo mawili ambayo ni faida muhimu sana, ni kwamba imani haitoshi mtu kusema kwamba ana imani peke yake kisha baadaye imani yake haionekani kwenye matendo. Abadan. Ni lazima uwe na imani ya kweli, kisha imani yako hiyo, athari ya imani iliyo moyoni ni lazima ionekane katika matendo yako, na uwe mtu ambaye utakuwa mwenye kuwa imara katika matendo ambayo unayoyatenda, wala usiwe ni mtu mwenye kutetereka na wakati mwingine kwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya maneno mawili ndiyo jimau din, manake ndiyo mkusanyiko wa dini yote. Zawadi aliyompa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba huyu pindi alipomuuliza na kumuomba amwambie jambo ambalo hatamuuliza yoyote baada yake. Kwa hiyo maneno mawili haya adhim ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyomfundisha sahaba huyu, bila shaka jambo la kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala hii ina yatadamman ay inajumuisha kuwa na ikhlas katika ibada zako zote ambazo utakazofanya. Bi maana kila ibada ambayo utakayofanya ni lazima uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din, wala hawakuamriwa isipokuwa wamwabudu Allah huku wakimtakasia dini Allah subhanahu wa ta'ala. Amantu billah bi maana yatadamanu al-ikhlas lillah azza wa jalla fi al-ibada. Hili linajumuisha mtu kuwa na ikhlas katika matendo yake. Jambo la pili, thumma istaqim, na kisha kuwa na istiqama, inajumuisha kushikamana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya huyu anayeaminiwa. Bimaana wewe umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kuna sheria ambazo ameziweka. Kama kweli umemwamini Allah sawa sawa, ni lazima uwe juu ya sheria yake, wala usiwi ni mtu mwenye kuyumbayumba. Kwa hiyo hapo ndipo kweli utakuwa umekamilisha imani yako. Umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ana sheria ambazo ameziweka, ni lazima nithibiti juu ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafuata yale ambayo aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo katika haya tunapata masharti mawili ya kukubaliwa ibada. Al-ibadat, ay ibada fi al-Islam, ibada yoyote katika Uislamu haitokubaliwa mpaka imetimiza masharti mawili. Sharti mbili hizi zikipatikana, ndiyo ibada inakuwa imekubaliwa. Sharti ya kwanza ni al-ikhlas, yani kuyatenda matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na ikhlas, kwani matendo haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha almutabaa li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, maana ibada zote ambazo utakazofanya uzifanye ukimfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiifanye ibada unavyotaka wewe. Na masharti haya mawili itapokosekana moja, ibada haitokubaliwa. Mathalan, apatikane mtu ambaye amekwenda kufanya ibada, ameifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nia yake ni nzuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ibada hiyo akawa ameongeza kitu ambacho hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akawa ameitekeleza ibada hiyo kwa mfumo ambao sio aliyefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo ibada hiyo haitokubaliwa. Au kinyume chake, mtu ambaye atakuwa amefanya ibada kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ibada hii hakuifanya kwa ikhlas, pia ibada hiyo haitokubaliwa. Ndio maana ahlul ilm katika vitabu vyao vya hadithi wakawa wametaja hadithi mbili mwanzo. Hadithi ya kwanza, innamal a'malu binniyat, wa hadha yatadhammanu al-ikhlas, hakika matendo hulipwa kwa nia. Na hadithi ya pili, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yule atakayezua katika jambo letu, katika dini yetu hii ile ambalo halimu, akafanya ibada kwa mfumo ambao hakufundisha Mtume sallama, ibada hiyo anarudishiwa wala haikubaliwa. Kwa hiyo ikhwani, ndugu zangu, sharti mbili za kukubaliwa matendo ni ikhlas na kumuiga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo tunaita ni almutabaa. Kwa hiyo iman ni mkusanyiko wa mambo matatu, sio mujarrad nutq, sio kusema tu mtu atamke tu kwamba mimi nina imani kwa ulimi wake peke yake, abadan. Na hili watu wengi anadai kwamba mimi nina imani. Imani haikamiliki kwa mtu kudai kwamba mimi ni mwenye imani, si kutamka peke yake kwa ulimi peke yake, la, wala sio kuitikadi moyoni peke yake, na wala sio amali peke yake. Idhan iman imekusanya mambo matatu na kila moja limeshikana na lingine, kama walivyosema ahlul ilm, katamasuki dhahr bil adud, yani kama vile kushikamana kwa mgongo na kiuno, hayawezi kuachana. Iman ikamilike ni lazima matatu yapatikane: qaulun bil lisan Kutamka kwa ulimi, wa i'tiqadun bilqalbi, na kuitikadi moyoni, wa amalun biljawarih, na kutenda kwa viungo. Haya matatu yakikamilika, ndiyo kweli mtu anakuwa amekamilisha imani. Na ndio ahlul ilm wakasema kwamba imani ni matatu: qaul billisan, kusema kwa ulimi, wa i'tiqadun bilqalb, na mtu kuwa na itikadi moyoni, wa amalun biljawarih, na mtu kutenda matendo wema kwa viungo vyake. Kisha yazidu bitaa, imani hii huzidi pindi ambapo binadamu Muislamu anakuwa anayatenda matendo ya uchamungu. Wayankusu bilmaasiya, na imani hii hupunguka pindi ambapo mtu anapokuwa anayatenda maasiya. Al-iman idhan fal-iman yazidu wa yanqus, imani huwa inazidi, wakati mwingine imani huwa inapungua. Kwa ufupi, ziyadatul iman takunu bil a'mali salihah, kuzidi kwa iman hupatikana pindi ambapo mtu anapotenda matendo yaliyokuwa mema. Wa nuqsanul iman bi amali al-maasi, na kupunguka kwa iman hupatikana pindi ambapo mtu anapokuwa amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan imani ni mambo matatu kama tulivyosema, ni maneno, ni kutamka kwa ulimi na kuitikadi moyoni, kisha kuthibitisha hayo kwa kuyatenda kwa viungo vyako. Imani hii yazidi kwa kuyatenda matendo ya uchamungu, na imani hiyo inapunguka pindi ambapo mtu atapokuwa ameyafanya maasi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, au hichi ni kipengele cha kwanza katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho amesema ni amantu billah, Nimemuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetaja taarifa ya iman, definition ya iman na ziyadatul iman wa nuksanuhu, kwamba iman huwa inazidi na huwa inapunguka. Na haya ni mambo ambayo kila mtu anayahisi. Wakati fulani mtu wewe mwenyewe unapokuwa unayatenda matendo ya uchamungu unajihisi kwamba kuna kitu ambacho katika nafsi yako unakiona kwamba kimezidi, na wakati unapokuwa umekwenda kinyume mwenyewe katika nafsi yako unahisi kwamba kuna upungufu katika level ya imani yako. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limethibitika wazi kama zinavyotujulisha aya nyingi ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba imani hii inazidi na imani inapunguka. Kipengele cha pili katika hadithi hii, thumma istaqim, na hili ndio biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuwa na maneno marefu kidogo, kwa sababu tumekuwa katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuna tatizo ambalo lipo katika Waislamu wengi wanapokuwa katika mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, wanakuwa katika hali ya istiqama. Ramadhani inapokuwa imemalizika, wengi wana yantakisun, wengi wanabadilika, wanarudi kuyatenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokataza. Kwa hiyo thumma istaqim, kisha kuwa mwenye istiqama, shikamana na njia iliyonyooka, kuwa kwenye njia iliyonyooka, kuwa thabiti kwenye hali yako, wala usitetereke. Kuwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usitetereke, usiyumbe. Leo uonekane umeyatenda matendo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kesho umeonekana unayatenda yale ambayo ni ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kun mustaqiman, kuwa mwenye msimamo thabiti, mwenye msimamo imara, na uwe ni mtu ambaye mwenye kunyooka katika njia ambayo iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo usitoke nje ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, si upande wa kulia wala upande wa kushoto, si umagharibi wala umashariki, wala wasiofungamana na hao. Idhan mtu afate dini yote, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa ujumla. Siwi leo upepo huyu ukivuma huku umekupeleka huku, upepo wa mashariki ukivuma umekupeleka upepo wa hapana. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuwekea mpangilio na mfumo wa maisha kamili. Ukitaka kuishi sawasawa kwa maisha ambayo Allah anayapenda, wewe thibiti katika mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo utakuwa wewe ni mtu ambaye uliokuwa na kheri katika maisha yake. Kwa hiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini alwasatiya, ni dini ya kati na kati, la tashaddud wala tamia. Katika Uislamu tumekataza tusije watu wenye mikazo sana kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala tusiwe watu wenye kuegeza sana abadan. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kati na kati. Kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivyo hivyo tumekujalieni nyinyi mkawa ni watu wa umma wa kati na kati. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya wastani, sheria zake ni sheria ambazo zinakubalika, zinaendana na akili ya binadamu, zinaendana na maumbile ya binadamu, na yote yule ambaye atakayefanya mkazo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka dini hii itamshinda. Kwa hiyo ni lazima mtu kwenda sambamba na mafunzo ambayo aliyofundishwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo istiqama, yale aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan alistiqama, kuwa mwenye istiqama, kuwa mwenye msimamo, kuwa mtu ambaye uliokuwa imara katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno hili katika maana yake na sifa zake na khasais zake na miza zake, awalan alwasatiya, alwasatiya yani kati na ukati, la ifrat wala tafrit, sio kuvuka mipaka kwa kukazia katika dini sana wala kulainisha sana katika dini. La, alwasatiya, kati na kati. Hii ndiyo miza kubwa ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo mtu anapokuwa katika istiqama atakuwa katika hali kama hiyo. Hili jambo ameliamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalifanya kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuzidisha wala kupunguza. Ukizidisha unakuwa umefanya ghulu, na ukipunguza unakuwa umefanya tafrit. Zote vyote mawili yamekatazwa, na wanasema walfadilatu baina radhilataini, na fadhila kila siku kuwa baina ya mambo mawili mabaya. Kwa hiyo kuwa kwenye msimamo sawasawa ni kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuzidisha wala kupunguza. Ukizidisha umefanya makosa, na ukipunguza pia unakuwa umefanya makosa. Katika maana yake al-i'tidal, huwa ni watu wenye kuwa watu wastani katika mambo yetu ambayo tunakwenda, na maana ya al-i'tidal pia inakuja kwa maana ya uadilifu, yani tunakuwa uadilifu kuyafuata yale ambayo aliyotuelekeza na kutufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alistiqamatu hiya al-i'tidal baina at-tashaddud wal-ghulu. Istiqama ni hali ya wastani baina ya msimamo mikali na kupindukia mipaka, yani mtu mikazo mingi sana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kuacha sheria. Na hili ni watu ambalo watu wengi katika zama hizi utakuta baadhi ya watu wanadai kwamba wapo katika sunna, hali wanakwenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia walistiqama huwa baina at-tasahul wa-dhiya, ni baina ya mtu kurahisisha sana na hadi kufikia kupoteza malengo ya sheria. Mtu ya akhi salli, dini yusr, dini ni nyepesi, umeambiwa kaswali mathalan salatu al-fajr, umeambiwa kasali msikitini, ya akhi tukaswali msikitini, la, dini yusr, dini ni nyepesi, nitasali wakati wote. Hadha dhayaa wa hadha tamyi'. Ukimwambia nakwambia dini, hapana, umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuswali alfajiri, kuswali swala alfajiri kwa wakati wake ndio istiqama. Ukisema kwamba dini ni nyepesi ukaacha kwenda kusali, unakuwa katika reshi, katika tasahul wa dhayaa, maana umerahisisha zaidi na pia umekwenda katika au umefikia hadi kupoteza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio ambayo inaitwa tamia, yani kuifanya dini iwe kama unavyoitaka wewe na kuipeleka unavyotaka wewe. Hii katika miza ya watu waovu ambao lazima Uislamu awe mbali na sifa hii. Kwa hiyo haya au hizo ndio khasais za istiqama. Tunataja maratib alistiqama, daraja za istiqama. Awalan, awal martaba, daraja la kwanza katika istiqama huwa au hiya alistiqama ala tauhid, ni mtu kuwa na istiqama kwenye tauhid, tauhidullah azza wa jalla, kiasi unamwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, unamwabudu Allah biasmaihi wa sifatihi, kwa sifa zake Allah unazithibitisha kama alivyothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kila sifa ambayo Allah aliithibitisha mwenyewe na wewe ni lazima uthibitishe. Kila sifa ambayo Mwenyezi Mungu aliyokataa sifa ya upungufu ni lazima uikatae kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio awal maratib alistiqama, alistiqama ala tauhid, kuwa mwenye istiqama katika tauhid Allah azza wa jalla, katika kumwabudu Allah bila kumshirikisha, fi asmaihi, katika majina yake, wa fi rububiyatihi, na katika uungu wake, wa fi uluhiyatihi, na katika ibada zote ambazo tutazifanya ziwe zote ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Martaba ya pili au daraja ya pili hiya alistiqama ala sunna, ni mtu kuwa na istiqama kwenye sunna alizozifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuzifanya sunna za Mtume kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili katika wakati huyu mtihani kidogo watu, mtu anaposhikamana na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengine wakati mwingine anaonekana kwamba ni mgeni au analeta mageni. Mbaya zaidi, kuna watu ambao katika sunna hizi huzidisha wakidai kwamba ndiyo sunna na hali ni kinyume na sunna. Haya yote ni makosa. Kwa hiyo sunna ufundisha au ifuate kama alivyofundisha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Martaba ya tatu, alistiqamatu ala sharia Allah, ni mtu kuwa na istiqama juu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni maana kuifuata sheria ya Allah ambazo alizoziweka juu yako katika yote ambayo aliyokuamrisha Allah na yote aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima uwe na istiqama katika yote na kuitekeleza kama inavyohitajika na alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunakwenda kwenye kipengele kingine, anwaa al-istiqama, aina za istiqama au sampuli za istiqama. Aslu al-istiqama istiqamatu al-qalbi ala tauhid, msingi wa istiqama, asili ya istiqama ni istiqama ya moyo kwenye tauhid. Moyo ambapo unapokuwa umejikita vizuri katika tauhid, umekuwa imara wa thabit katika tauhid, hii ndiyo asli, kwa sababu hii ndio al-aslu al-asil wa ruknu rakin. Hii ndiyo asili, msingi thabiti, msingi imara na nguzo ambayo haitetereki. Mtu anapokuwa iko vizuri katika tauhid biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mengine yote yatakuwa sawa sawa. Lakini ikiwa hii asli itakuwa imeharibika, basi na mengine yote bila shaka yatakuwa yameharibika. Wa a'zamu ma yuraa istiqamatuhu ba'da alqalbi min aljawarih allisan. Kwa hiyo qalb, moyo utapokuwa tayari umenyooka vizuri, moyo utapokuwa umekuwa thabit katika tauhid Allah azza wa jalla, kinachotakiwa kuzingatiwa baada ya moyo kuwa ni wenye uthabiti katika tauhid ni ulimi. Ulimi ni kiungo muhimu sana katika maisha au katika binadamu, na ndiyo maana utakuta ulimi huyu binadamu atapoulinda vizuri na kuchunga vizuri, inakuwa ni sababu ya viungo vingine kwenda sawa sawa. Na ulimi unapokuwa umeharibika, bila shaka na viungo vingine vitakuwa vimeharibika. Kwa hiyo baada ya mtu kujihimiza na moyo wake ukawa na istiqama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, inafuatia ulimi, kuulinda ulimi wako, kuuchunga ulimi wake, usiyasemi isipokuwa yale ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitizama haya mambo mawili utaona ni yote ni vinyama vidogo vidogo katika kiwiliwili cha binadamu. Alqalb, Mtume anasema wa inna fil jasadi mudghatan, hakika katika kiwiliwili kuna kipande pande cha nyama. Idha saluhat saluha aljasadu kullu, kipande pande cha nyama hicho kinapokuwa kimetengamaa, basi kiwiliwili chote kinakuwa ni chenye kutengamaa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, nyama hicho kinapokuwa kimeharibika, basi na kiwiliwili chote kinakuwa chenye kuharibika. Ala wa hiya alqalb, hiyo ni sehemu ya kinyamanyama. Walisan pia ni kinyamanyama kidogo. Kwa hiyo kuonesha umuhimu wa hivi vinyamanyama viwili kwamba ndio ambavyo vinamuunda binadamu au ndiyo thamani ya binadamu. Binadamu akivilinda viwili hivi, bila shaka atakuwa amejilinda vizuri, na akiharibu viwili hivi anakuwa ameharibu maisha yake, dunia yake na akhira yake. Kwa hiyo ni tahadhari binadamu kwa vinyamanyama viwili hivi vidogo, mtu aweze kuvichunga na kuvipeleka katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kujitahidi viwe ni vyenye istiqama katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anwaa al-istiqama, aina za istiqama au sampuli za istiqama siku tatu. Alistiqamatu ala thalathati aqsam, istiqama iko na vigawanyo vitatu.
Cha kwanza, kigawanyo cha kwanza, istiqamatul jawarih, ni istiqama ya viungo. Maana mtu anakuwa na istiqama kwenye viungo vyake, na hii fatahsulu bikamali taqwa wa tahqiqu almutabaa lisunna almuhammadiyya. Vipi tutasema kwamba mtu huyu viungo vyake vipo kwenye istiqama? Hiyo hupatikana kukamilika kwa taqwa pindi ambapo mtu anapokuwa na taqwa. Na taqwa kama tunavyofahamu ni kuyatenda yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi unapokuwa umekamilisha haya, ndio unakuwa kweli upo katika taqwa, kisha na kufuata sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapo ndipo tunasema kwamba mtu huyu yupo katika au viungo vyake vipo kwenye istiqama. Bikamali taqwa, kuhakikisha kukamilika kwa taqwa, na jambo la pili kuzifuata sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo la pili au kigawanyo cha pili ni istiqamatul qulub, ni istiqama ya nyoyo zetu. Wa istiqamatul qulub tatahaqqaqu, hupatikana istiqama ya nyoyo kwa kusafika moyo kutokana na kila aina ya maradhi ya moyo. Kuna kitu ambacho inaitwa amradul qulub, maradhi yanayosibu nyoyo. Ni maradhi ambayo hayo hayatibiki hospitali, hayatibiki kwa daktari, au wanaziita wengine al-amradul ma'nawiyya. Ni maradhi ambazo huendi kwa daktari. Kwa hiyo inabidi moyo wako huo umesafishika na maradhi kama hayo. Katika maradhi hayo al-kibr, mtu kuwa na kiburi. Kiburi ni katika sifa mbaya, ni maradhi mbaya. Mtu anapokuwa na maradhi hayo anakuwa hawaona wengine kama mbele yake ni vikaragosi, wala hawathamini wengine. Huyu ni maradhi mbaya ambayo Muislamu lazima anapokuwa katika istiqama awe nayo. Al-ujub, kujiona kwamba yeye ndiyo yeye na wengine kwake, kama wanavyosema Waarabu, ana basharun wa ghairi hajar, ni kwamba mimi ndiyo mtu, wengine wote mawe. Sio hivyo. Kwa hiyo waone wengine, kujiona ni katika sifa mbaya ambazo au ni maradhi mabaya ambayo lazima yasiwi katika nafsi ya muumini. Ariya, mtu kuwa ni mtu mwenye kujionyesha, kufanya amali nzuri kwa ajili watu wamsifu, watu wamuone, watu waseme fulani kwamba ni kama ni kujitolea kwa fulani ni karimu. La, abadan. Hii ni pia ni katika maradhi mbaya ambayo lazima iwe mtu moyo wa Muislamu usafike nayo. Alhasad, husda, kutamani neema ambayo iko na ndugu yako imuondokee. Unapomwona ndugu yako kajaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, moyo unauma, unatamani aondokewe na neema hiyo. Hii ni maradhi mabaya ambayo Muislamu lazima moyo wake usafishike nayo. Na katika athari za husda ni kwamba utafikia hata kupinga makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupenda ukubwa na mali. Yani mtu utamkuta ni yeye taka hubu siada, yeye ajione kwamba yeye ndio awe mkubwa kila wakati wote, mambo abadan. Na pia mtu kupenda mali sana, moyo umeyumba na kumili sana katika dunia. Haya yote ni maradhi ambayo mtu ajitahidi kusafisha moyo wake ili uwe na istiqama. Aladawa, mtu kuwa na uadui, kuwachukia ndugu zako wengine, kuwafanyia adui ndugu zako, bughudha, ubakhili na kadhalika. Haya yote ni katika al-amrad al-ma'nawiyya au amrad al-qulub. Kwa hiyo Muislam anapokuwa katika istiqama, moyo wake unapokuwa katika istiqama, utamkuta moyo wake umesafika na haya yote ambayo tuliyotaja na mengine ambayo tukataja, utamkuta Muislamu huyo amesafishika na amesafika na maradhi hayo mabaya ambayo haifai kwa
Dr. Nasser, hatukusikii.
Dr. Nasir. Dr. Nasir, hatukusikii. Naona ume mute yourself.
Naam,
Naam, tafadhali.
ndiyo tumekwenda katika kigawanyo cha tatu, samahani, ni istiqamatul arwah wal asrar, ni mtu kuwa na istiqama ya roho na siri, yani mambo ya siri ambayo hakuna ambaye anayeyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tafadhali.
Na haya yote au hii yapatikana kwa kutoweka matumaini kwa yoyote yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Matumaini yako yote yaelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutokumwelekea yoyote yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutomuomba yoyote yule asiyekuwa Allah na kadhalika. Haya yanapokuwa yako sawa sawa, na moyo wako hauelekei isipokuwa kwa Allah. Wakati unapokuwa na matatizo yako hauyaelekezi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati unapokuwa na shida zako haumkimbilii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na unafahamu kwamba wengine wote ni viumbe na hakuna yule ambaye aweza kukumalizia shida zako isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala haumuombi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili ni muhimu, ndio mtu anapokuwa katika istiqama iliyokuwa sawa sawa. Idhan umuhimu wa kubaki kwenye istiqama. Idhan baada ya kuwa alhamdulillah haya yote tumefahamu anwaa za istiqama, tumefahamu kama tumefahamu anwaa za istiqama, umuhimu wa mtu kuwa katika istiqama, mu'min kuwa katika istiqama. Idhan ni lazima au mu'min anatakiwa daiman awe ni mtu kwenye istiqama. Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemlazimisha Muislamu ambaye ni Muislamu wa kweli, kila siku ni lazima atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mara 17 katika swala zake, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Hii ni amri ya Allah. Maana unapokuwa wewe ni Muislamu wa kweli, ni lazima kila siku utaswali salatu za faradhi. Katika sala za faradhi ambazo ni rakaa 17, katika kila swala ni lazima utasoma Al-Fatiha. Unaposoma Al-Fatiha ni lazima utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirata almustaqim. Hapa ni kwa yule ambaye anayehifadhi swala za faradhi peke yake. Iwapo mtu atakuwa anaswali swala za sunna, anaswali rawatib, anaswali qablia, anaswali witri, ni kwamba katika siku moja atakuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe kwenye istiqama, kwenye njia iliyonyooka zaidi ya pengine mara 20, zaidi ya mara 30. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka wewe mja wake kila siku uwe unamuomba istiqama. Kwa hiyo akakuwekea njia ambayo ni lazima utafanya hivyo, ni lazima utaswali. Unaposwali ni kwamba utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaonyesha umuhimu wa mtu kuwa katika istiqama. Idhan, kutokana na maumbile ya binadamu, hakuna binadamu ambaye alikamilika. Wakati fulani inaweza ikafikia binadamu akawa na aina fulani ya taksir, aina fulani ya uzembe kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo inampelekea mtu huyo kuweza kuyumba na kwenda kinyume na istiqama. Basi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala inamuongoza mtu huyo, imemuongoza kurudi kwenye istiqama. Na ni kwamba binadamu si malaika kwamba ambaye wakati wote atakuwa katika hali moja. Wakati fulani inaweza kufikia binadamu akayumba, lakini unapokuwa umeteleza usibaki katika hali hiyo, rejea katika hali yako. Kwa hii inaonyesha kuwa hakuna ujanja kwa mja kuepukana na taksir wakati wote. Maana binadamu haiwezekani kwamba wakati wote akawa katika hali moja, kwamba Itafikia wakati fulani, lakini kitu ambacho umekatazwa ni wewe kubaki katika hali ya taksir. Nafsi wakati fulani ikikuchukua kazembea katika jambo fulani, hapo hapo kumbuka na uweze kurejea. Lakini utapozamilia ukabaki katika hali kama hiyo, bila shaka hapo hapo unalaumiwa. Kwa hiyo ubinadamu upo, lakini usizamilie katika jambo hilo, uweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala mapema na kuwa ni mtu mwenye istiqama. Kwa hiyo mambo gani ambayo yatakupelekea wewe unapokuwa katika hali ya taksir, katika hali ya uzembe fulani, uweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anakuonesha kwamba istighfar, kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa yale ambayo uliyokosea, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe. Hii inakufanya wewe urudie katika hali ya istiqama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu, basi thibitikeni imara kwake na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Kwa hiyo alistighfar ni sababu kubwa ya kumrejesha mtu katika istiqama pindi ambapo anaweza kuwa amekumbwa au amepatwa na mkupuo wa shetani akawa amekwenda pembeni ya istiqama. Jambo la pili, at-tauba, kutubia. Unafanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tauba bishurutiha thalatha au al-arba, kwa sharti zake tatu ambazo zinajulikana au nne: an-nadam, kujutia yale uliyotenda, wal-iqla' anil ma'siya, na kuachana maasiya, wal-azma ala adam al-auda, na kutia azma kwamba hutorudia tena kuyatenda yale ambayo uliokuwa umeyatenda. Kwa hiyo tauba ni katika njia nyepesi au katika njia moja ambayo inayomrudisha mtu katika istiqama. Kwa hiyo kuna yale yanayomsaidia mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kurudia katika istiqama ni haya ambayo tuliyotaja, at-tauba wal istighfar, ni mambo ambayo yanamsaidia mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kurudi katika istiqama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anazidi kutuonesha mambo ambayo yatamsaidia mtu kuwa katika istiqama. Sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ittaqillah haythuma kunta watbi' as-sayyi'ata al-hasanata wa khaliqi an-nasa bi khuluqin hasan, mche muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote pale ulipo, yani katika hali yako yote ile mche Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, na kuatisha kitendo kibaya kwa kitendo kizuri kitakifuta. Yani umetenda tendo baya, baada ya tendo baya hilo fanya tendo jema, hili tendo jema litakuja kufuta lile tendo baya, hapo utakuwa umerudia katika istiqama. Kwa hiyo haya yote ni mafundisho ambayo atuonesha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, njia gani ambazo zinaweza mpelekea mtu kubaki katika istiqama au na kurudi katika istiqama pindi ambapo anaweza kuwa ameteleza. Tunakuja katika kipengele kinaonyesha kwamba alama zinazoonyesha wazi kwamba mtu huyu yupo katika hali ya istiqama. Kuna alama ambazo zinaonekana kwa binadamu kwamba mtu yupo katika istiqama. Jambo la kwanza, kupenda kufanya amali saliha, tena matendo mema. Ni mtu ambaye nafsi yake inapupia kuyatenda matendo yaliyokuwa mema. Jambo hili ni alama kwamba mtu huyu yupo katika istiqama. Kufungamana na masjid na kuhifadhi sala tano, yani insan qalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake umefungamana na masjid wakati wote, nafsi yake inapenda misikiti, anahifadhi sala tano kwa wakati wake. Hii pia ni alama kwamba mtu huyo yupo katika istiqama. Kutekeleza sala za sunna, ada an-nawafil, kusali salawatu nawafil, sala za sunna, pia hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba mtu yupo katika istiqama. Talabu ilmi shar'i, kutafuta elimu ya dini kwa watu wenye kushikamana na kitabu na sunna, na hili ni jambo muhimu sana. Yani sio kutafuta ilmu kwa kila yote yule, abadan. Kutafuta ilmu alulama rabbaniyin, suoni wa kweli ambao wanashikamana na kitabu na sunna Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa katika manhaji ya salaf salih, mtu analazimiana na hao na anachukua elimu kutoka kwa watu hao, kwa sababu inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna minhu dinakum, hakika elimu hii ni dini, kwa hiyo tizameni ni wapi mnapochukua dini yenu. Kutafuta elimu katika wanazuoni ambao ni kushikamana kitabu na sunna, hii katika alama ya istiqama. Pia kuwa na ikhlas katika kauli na amali na muamala, katika matendo yako, maneno yako, kuamiliana kwako na watu, pia kuwa na ikhlas, yote unayotenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba wewe upo katika ikhlas. Kukithirisha kuomba dua, kuthibitishwa kwenye istiqama. Binadamu ni yule ambaye si kwamba wala la ya'manu makra Allah, wakati wote amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe na amjalie awe katika istiqama. Alikuwa anaomba hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Mtume alikuwa anaomba. Kwa hiyo kuwa na tabia ya kukithirisha kumuomba Allah akuthibitishe, hii ni katika alama ya mtu kuwa katika istiqama. Kwa hiyo haya tuliyotaja ndiyo mambo ambayo yanapopatikana kwa mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo anakuwa yupo katika istiqama. Idhan, ma hiya asbab, sababu ambazo mtu zinaweza kumpelekea akapata istiqama. Istiqama ni jambo ambalo linawezekana. Sababu gani ambazo zinaweza mpelekea mtu alhamdulillah akawa ni mwenye istiqama? Tumetaja alama, sababu. Idhan, sababu ya kwanza ni kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na kitabu cha Allah, funzo ndani ya Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala fahmi salaf salih, kwa ufahamu wema waliotangulia. Hii ni sababu ya mtu kuwa mwenye istiqama. Jambo la pili, kushikamana na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya matendo yaliyokuwa mema. Mtu ameshikamana na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, hili Allah ameliamrisha na wewe unashikamana nalo na kulitenda. Hili Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza na wewe unajiepusha nalo na wala hulitendi. Kwa hiyo hiyo ni katika sababu ya kumpatishia mtu istiqama, pia kuyatenda matendo ambayo yaliyokuwa mema. Tatu, kujifunza sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unaposoma sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maisha ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapo inakufanya wewe kuweza kuwa thabiti, kuyajua yale ambayo aliyomfikia mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kujua jinsi alivyompigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mitihani iliyompata. Hii inakupa thabiti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kusoma sira za au kusoma tarikhi ya masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia. Pia kuomba dua. Dua huwa al-ibada, dua ndio uti wa mgongo wa ibada. Kwa hiyo mtu awe mwenye kuzidisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika hayo kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Wake kwa waume hawa ni katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyowasifu vizuri, aliyowasifu. Pia kujibidisha kufuata njia manhaj sahihi, yani kufuata manhaj salaf salih. Katika wakati huyu ambao tunao manahij zimekuwa nyingi, mifumo imekuja mingi ya kipotovu, na yote kila mmoja apigia debe manhaji yake na kuonesha kwamba yeye ndiyo ambaye. Kwa hiyo kaja kuwa makundi mengi ambayo kila kundi linajinasibisha katika Uislamu na wao wanadai kwamba wao ndio wapo katika Islam, lakini manhaj sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi yake, ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, ni manhaj ambayo niko nayo mimi leo na masahaba wangu. Hiyo ndiyo manhaj ambayo lazima mtu fanye hima kuweza kutembelea na kuifuata manhaj hiyo. Na alhamdulillah, katika kila zama wapo, wala tazalu taifatu min ummati ala alhaqi mansura la yadhuruhum man khadalahum. Mtume anasema alitaendelea kupatikana pote katika umma wangu ambao watakuwa wamesimama kwenye haki, na Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru hao. La yadhuruhum man khadhalahum, hilo au pote hilo halitodhuriwa na yote yule ambaye ataitaka hata kulifedhehesha au kulidharau. Kwa hiyo kundi kama hilo ni lazima kuweza kufuata manhaji iliyokuwa sahihi. Pia ni katika sababu za kumpa mtu na kumletea mtu istiqama. Idhan pia katika hayo ni mtu kujifunza na kujielimisha. Islam ni dini ya ilmu. Islam ni dini ya ilmu. Kila mmoja ajitahidi kusoma kile ambacho kitamsaidia katika dini yake. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, elimu katika Uislamu si kwa aina mbili. Kuna ilmu min ad-dini bidharura, ni elimu ambayo kila mtu ni lazima ifahamu. Kwa hiyo Muislamu awe na sehemu ya elimu ambayo atakuwa ameisoma na kuifahamu na kuijua. Kwa hiyo ajitahidi kuisoma elimu hiyo na kujua elimu hiyo, na pia kujikurubisha kwa watu wataoweza kukusaidia kubaki katika imara, katika manhaji ya dini, bimaana kuwafuata au kuwa na marafiki wazuri, rifqatu saliha, kuwa na marafiki wazuri pia ni jambo la kuweza kuwa pia kujua ukweli na upotevu, wala sio kuja kupoteshwa kwao. Kisha kumiliki sifa zitaweza kusaidia kubaki kwenye istiqama, pia kuwa na ushauri wa watu wema, kufikiria kuhusu neema za janna na adhabu za moto, na kukumbuka mauti. Haya yote ni katika mambo ambayo yanakupelekea wewe kuweza kunani. Tunakuja katika matunda ya istiqama, faida za istiqama. La kwanza ni kupata sakina, kupata utulivu katika nafsi yako. Pili, kupata bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu. Na haya tumeitaja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kufa kwa watu hao, Allah anawaletea bishara kwamba wasiwe na huzuni kwa yale ambayo walioyaacha duniani, na wala wasio na hofu kwa yale ambayo wanayo yaendea. Kwa hiyo wanapata bishara tatu: bishara ya kutokuwa na hofu na wala wasiwe na huzuni, pia na bishara ya pepo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika watu wa pepo. Kwa hiyo haya yanamjia binadamu wakati anapokuwa anakata roho, kama alivyotuashiria au alivyofasiri al-Imam Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ni bishara tatu hizo ambazo mtu anazipata muhimu sana. Kwa hiyo tujitahidi sote tuishi katika kuashirika na Qur'an na matamshi yaliyokuja ndani yake, na pia kuathirika na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Neno la mwisho, Ramadhani imemalizika. Kwa hiyo na mtu anaweza kuwa na istiqama iwapo hata baada ya Ramadhani atajitahidi kuishi kama alivyokuwa ndani ya Ramadhani. Ramadhani imemalizika, sio kwamba saumu itakuwa imemalizika, sio kwamba saumu zitakuwa ndio mwisho wake, sio kwamba kisimamo cha usiku itakuwa ndio mwisho wake, sio kwamba ibada zingine itakuwa ndio mwisho wake. Ibada hizi zitaendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo binadamu aweze kuwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo katika miongoni mwa matamshi ambayo yanayotumiwa na wengi kutaka kufidisha maana istiqama ni neno multazim. Tunasema fulani ni multazim au fulani ni mustaqim. Haya ni baadhi ya mustalahat au mutaradifat ambayo yanatumiwa katika kujulisha maana hiyo hiyo ya yangu. Kwa kumalizia ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe multazimin katika dini yake, tuwe ni watu wenye istiqama, tuwe ni watu ambao tutakuwa tumethibiti imara katika mafunzo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusiwi kama wale ambao Mwenyezi Mungu aliposema wala takunu kallati naqatat qaslaha min ba'di quwwatin ankatha, wala tusiwi mfano wa yule mwanamama ambaye baada ya shughuli kubwa kufuma nguo yake kisha baadaye akaonekana mwenyewe anaichana mwenyewe. Hii ni intikas, ni kurudi kinyume nyume na kubomoa yote ambayo unaweza kuwa uliyajenga. Katika mwezi wa Ramadhani tulimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Tulijitenga mbali na maasi. Kwa hiyo Allah akatufanikisha tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri. Tunamuomba Allah atujalie pia Ramadhani ya mwaka ujao tuidiriki tukiwa na imani za kweli, tukiwa kwenye msimamo, tukiwa na istiqama. Na tunamuomba Allah sote kwa jumla atukubalie funga zetu, atusamee madhambi yetu sisi na wazazi wetu walio hai na wote ambao tunawapenda. Na kushukuruni sana kunipa fursa hii. Allah awe pamoja na nyinyi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Nasir, barakallahu fika wa barakallahu fikum jami'an. Tunamuomba Allah akulipe ujira, akulipe kila la khairi, na vile vile tunamuomba Allah awalipe organizer wa hizi durus za Ramadhan,
Amin. Amin, amin. Ndio, amin.
awalipe kila la khairi. Kwa hivyo sasa tunafungua ukumbi wa maswala. Kwa alikuwa na swala lolote, tafadhali unaweza kaandika au ukaweka mkono wako hapo tuka unmute you.
Ya Allah.
Yeah.
Simu yangu umeme wangu
Eh?
nadhani Sheikh, mimi leo nilikuwa nje ya nyumbani kidogo, naona umeme umenishia, pengine simu. Ya Allah. Nini tena wewe naye? Sema charge yangu naona kidogo imekuwa dhaifu.
Basi tunawapa kama dakika mbili tatu hapo. Kama tuko na swali.
Inshallah.
Kama dakika mbili tatu.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Nafikiri hakuna ishara ya maswala.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tutafikia mwisho hapa leo hii Darsa ya Ramadhan. Tunamwomba Allah atakabalie Ramadhani zetu na funga zetu, na tuwatakia Eid na takia njema.
Amin. Amin.
Naam, taqabbal Allahu minna wa minkum. Kwa hivyo hapo tutafikia mwisho. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.